Naitwa Pedro Pallangyo, ni daktari bingwa na mtafiti kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Siku ya leo nitakwenda kuzungumzia magonjwa ya moyo kwa ujumla ulimwenguni na picha ilivyo hapa kwetu nchini Tanzania, na hususan katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ndiyo taasisi pekee ya kibingwa nchini inayoshughulika na magonjwa ya moyo. Kwa takwimu za Shirika la Afya la Ulimwenguni WHO, magonjwa ya moyo kwa sasa yanasababisha vifo zaidi ya milioni 20 ulimwenguni kote, na zaidi ya asilimia 80 ya vifo hivi inaripotiwa katika nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwa miongoni mwao. Magonjwa ya moyo yameonekana kwa kipindi kirefu yametambulika kama magonjwa ya nchi zilizoendelea, yani nchi tajiri, lakini picha hii imebadilika katika miaka ya karibuni na magonjwa haya yameonekana yakipita yale magonjwa ambayo ni ya kuambukiza tunayaita infectious diseases kama malaria, ukimwi na kifua kikuu katika nchi zilizoendelea na kuwa magonjwa yanayoongoza kwa vifo katika nchi hizo. Magonjwa haya yanasababishwa zaidi au chanzo cha ongezeko la magonjwa haya ni mabadiliko ya maisha ya watu, yani lifestyle changes. Na tunasema kuna visababishi vikubwa vitano ambavyo vinapelekea au vimepelekea magonjwa haya kuongezeka kwa kasi katika ulimwengu wote na hususan katika nchi yetu pia. Sababu hizi, ya kwanza kuliko zote ni uvutaji wa sigara. Kwa hiyo uvutaji wa sigara wa aina yoyote, haijalishi ni sigara moja kwa siku, haijalishi ni pakiti nzima, inaongeza zaidi uwezekano wa mtu kupata magonjwa ya moyo, kwa maana sigara huwa inaharibu mishipa ya damu na mwisho wa siku inapelekea mtu kupata shinikizo la damu na magonjwa mengine ya moyo ikihusisha yale ya mirija au mishipa ya damu ya moyo kuziba. Sababu hatarishi ya pili ni unywaji wa pombe kupindukia. Tofauti na sigara, pombe shida tu sio kunywa, bali ni kunywa kupita kiasi. Kwa hiyo unywaji wa pombe kupita kiasi pia ni sababu kubwa hatarishi ya magonjwa ya moyo. Sababu ya tatu ni kuwa na uzito mkubwa kupindukia. Sababu ya nne ni kuwa na kula chakula ambacho hakija balance, yani chakula ambacho sio balanced diet, chakula ambacho hakina virutubisho sahihi. Na kwenye swala la chakula tunasema visababishi vikubwa vya magonjwa ya moyo ni kula vyakula vyenye chumvi nyingi kupita kiasi na kula vyakula vyenye mafuta mengi. Lakini pia magonjwa ya moyo yanahusishwa zaidi na magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo pia ulaji wa vyakula vya sukari kupindukia ni chanzo kikubwa cha magonjwa ya moyo. Sababu ya tano ni kutokuwa na desturi ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Wote ni mashahidi kwamba katika jamii zetu vitu vingi sana vimeboreshwa na kuboresha maisha yetu, kwa maana ya kwamba sasa hivi kule kutembea au kufanya mazoezi au shughuli yoyote ambayo inafanya mwili kuchangamka vimepungua ukilinganisha na miaka 15 20 iliyopita. Katika Taasisi ya Moyo kila siku tunapokea wagonjwa takriban 10 hadi 15 ambao ni wa kulazwa na wagonjwa hadi 300 ambao wanaonwa kama wagonjwa wa nje, yani wagonjwa wa kliniki. Kwa picha tunayoiona hapa, magonjwa yanayoongoza zaidi kwa kusababisha mioyo ya watu kupata shida au kupata magonjwa ya moyo ni magonjwa ya shinikizo la damu, yani high blood pressure au tumezoea kusema pressure ya kupanda. Kwa hiyo takriban kila mgonjwa mmoja kati ya wawili tunaowaona au tunaowalaza, sababu kubwa ya shida ya moyo inayojitokeza kwao inasababishwa na pressure au shinikizo la damu. Tunaona magonjwa mengine mbalimbali ya moyo ambayo yanahusisha magonjwa ya valvu, magonjwa ya moyo kutanuka, magonjwa ya mishipa ya damu kuziba na magonjwa ya watoto ya kuzaliwa nayo. Kwa hiyo kimsingi magonjwa ya moyo kwa picha tunayoiona hapa kwetu yanaathiri watu wa rika zote. Marika yanaweza yakaathiriwa na aina tofauti ya magonjwa, lakini hakuna kundi ambalo watu hawaguswi na shida ya moyo. Kwa hiyo ni shida ambayo ina cut across, tunasema kuanzia watoto wachanga mpaka watu wazima zaidi. Magonjwa ya moyo ni magonjwa ambayo kimsingi tunasema hayaponi, tunaita ni chronic diseases. Ni magonjwa ambayo mtu anapoyapata basi tiba yake mara nyingi inakuwa ni ya maisha yake yote huyu mtu. Lakini siku zote tunapenda kusema kwamba bora tiba ni kinga ni bora kuliko tiba, na kutokana na hili, hizi sababu hatarishi tulizozitaja mwanzoni tano, Ni vitu ambavyo lazima jamii iweze kutambua ili iweze kuzishughulikia kuweza kuepukana na haya magonjwa ya moyo. Kikubwa ambacho tunakiona hapa ambacho kidogo ni kinasikitisha na tungependa jamii ifahamu ni kwamba wagonjwa wengi tunawapokea katika hatua za mwisho, yaani wakiwa wameshazunguka huko kwingine na labda haikutambulika ni shida ya moyo, na mwisho wanakuja kuishia hapa wakiwa katika hali mahututi, na baadhi yao hapa wanapoteza maisha kwa bahati mbaya. Lakini hawa wagonjwa wangeweza kuwahi kwa wakati, basi wangeweza kuhudumiwa vizuri zaidi. Magonjwa haya yanatabiriwa kuongezeka zaidi katika ukanda wetu huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, na kutokana na takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni inasema kwamba zaidi ya robo tatu ya vifo vyote itakapofika mwaka 2025 vya magonjwa ya moyo vitatokea katika ukanda huu. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama jamii, sisi kama taifa kuweza kutambua hasa visababu hatarishi, risk factors za magonjwa haya ili tuweze kuzuia kuliko kuishia kwenye tiba ambazo mara nyingi tiba zake ni za gharama kubwa na ni za muda mrefu kama nilivyosema hapo awali.